Matunzo inalomba ingine level, tunaweza kukutuma fasi yenye utakuta muganga wa specialist yenye atakupatia matunzo kabla, na tunaweza sisi kumuita ule munganga akuye hapa na watu ataona watu hapa kwetu Rutemba, na njoni tuko naenda ko baadaye, waganga wa specialist watakuwa nafika hapa Rutemba na watu wote wa Uvira wanakia kuwaona hapa Rutemba.
Vizuri sana. Na wewe sasa ni daktari unahusika na kipi?
Sawa, mimi vile ni daktari, mimi ni daktari generaliste mais, lakini niko na specialisation ku public health. Hiyo wanasema mkifaransa santé publique, na njo yenye kabisa mimi nafanya, na lengo yangu kabisa ya public health ni management ya ma project na au vile management ya kuimprove quality of care, donc kuboresha au kukua hiyo matunzo ikuwe mzuri zaidi kuma kituo cha afya. Njo nilifanya hiyo ku public health.
Vema sana. Na katika hii hospitali yako umesema kuwa hauna support yoyote ile, lakini tunaona kuwa vitanda ambavyo viko humu ndani ni vitanda vya kisasa. Je, umevipataje na vimetokea wapi?
Sawa sawa, hiyo vitanda tuliuza tu polepole, moya mbili moya mbili, si nakwambia ilikuwa project karibu miaka 5 tulikuwa natia mafranga pembeni, tunauza hiyo moya leo, kisha miezi 2 miezi 3 tunakiuza ndio polepole, lakini kusema kweli hivi tuko naangalia namna gani tutakuwa na collaboration au partenariat na ma mutuelle de santé zingine zingine yenye ziko hapo Uvira au yenye ziko ku province juu watu wakuye kwetu itakuwa sawa. Mais mpaka leo hatuna support, ni support kabisa, ni sisi peke yetu tunajikaza kukua hiyo standard. Juu mimi naweza niko daktari ya public health na lakini aussi nilitumika fasi mingi Mkongo na nchi ya Kongo, na nilienda niliona mama mengine zingine manchi zingine mengi, niliona kama ndio Kongo tunaweza kufanya vya mzuri, ndio na ndio maana hiyo akili tulikamata huko tunakia kukitia kwetu juu wa ndugu yetu wa dada wa mama wa baba baone kama sisi vitu tulijifunza na tunakia patia matunzo ya mzuri.
Na sasa tungependelea pia kujua katika hii hospitali, yani imeshawahi kutokea maafa mangapi?
Kwa hivi hatuyapata kabisa shida hiyo, ila tunaweza kusema ilikuwa kwa mwezi ya 10 kulikuwa mama jirani hapa sio mbali Rutemba, alikuwa kabisa mgonjwa sana, alikuwa mgonjwa sana na ilikuwa kabisa saa zake za mwisho. Sasa jamaa ikaona mama akibakia kunyumba itakuwa shida, wakamleta hapo, tukapima, lakini hiyo haikuwezekana. Na ndio hiyo kitu moja yenye ilituluma kabisa. Basi sisi tunasema mganga anatunza, ila Mungu ndio mwenye anaponesha mtu, na njo ule mama ni tate yetu ndio yenye alikufa baadaye kufika tu hapa akukawia hata mingi akakufa. Njo hiyo shida moja tu tulipata, lakini tulipata wakati vile ya kwenda kuona jamaa, kuzungumza na jamaa juu unaona saa ya kifo inakuwa nguvu sana, na jamaa ikaelewa ikasema si peke tulikuwa tushaona hali yake haikukuwa mzuri zaidi, basi hiyo ni Mwenyezi Mola yeye peke aliamua.
Oh, unaweza kutuambia ni changamoto gani ambazo umezipitia kwa waganga, kwa wagonjwa na kwa kuanza kuunda hii hospitali?
Ndiyo, hiyo kabisa ni unasema ni kweli. Kuna mashida mbalimbali. Shida ya kwanza unaona watu wanaona kama Rutemba ni mbali sana na Mulongwe na Kasenga. Hiyo ni shida, na kukamata hiyo transport kutoka huko kufika huko sio kabisa ni shida. Unaona kama mtu anekaa huko ngambu za Kimanga atakamata bajaja anafikia Mulongwe, Mulongwe anakata bajaji nyingine mpaka Kavimvira, Kavimvira tena anakamata ingine kufika huku. Hiyo ni shida kabisa kwa wagonjwa na wateja wetu kufika hapa.
Na shida ingine ni kwa waganga wamoya wanaishi huku ngambo ya Mulongwe na Kimanga, nabo vile kukuya huku iko shida. Sasa hiyo tuko naona kwa waganga wetu tuko napima tuona masiku zijao kama tutatia hiyo transport ya kuwatosha kule nyumbani, kuwaleta na kuwarudisha. Na kwa wagonjwa wetu wengine tutaangalia ule mwenye atakuwa na shida kabisa, kama project itaendelea, tukifaulu, tutachia hiyo wanaita ambulance, anaweza kuita na hiyo gari inaenda kumubeba kunyumbani na kumuleta. Na tuko na ingine wazo, tuko na napima kuzungumuza na association ya bajajiste na hawa wa motard, tuangalie namna gani wakuwe kabisa watie line moya ya kila siku huku juu mtu apate mara moya transport ya kufika huku ngambo yetu. Ile kabisa tunaweza kusema ni shida. Na shida ingine ni ngambo ya kinganga kupata hiyo mareactif yote. Hiyo kabisa ni shida sana hapa Uvira ukipate inafaa uende huku Bukavu kukiuza, na kama iko Bukavu unafaa kwenda huko Bujumbura au mengine zingine. Hiyo vile ni shida yenye tuko naona hiyo masiku. Lakini tunajitahidi kufanya kazi na kupana matibabu za mzuri kwa wateja wetu.
Na unaweza ukaambia kipi wale watu ambao wanakuwa na upuuzi ndani mwao? Unajikuta mtu anagonjwa siku 3, siku 4, anatumia dawa mwenyewe, anataka kujiganga, na kipindi hospitali hii imeshakuwa hapa kwa sababu ya msaada ya watu wote. Unaweza kawaambia kipi? Kwa sababu kuna yule ambaye kabisa anakuja ameshakuwa gravement malade, anataka afike hapa mfike mnamhudumia, lakini ikiwa ndio hivyo tena anafika anakata roho, na watu wanaweza kusema kuwa katika hospitali ile hawatunzi watu kama na hao. Unaweza kawaambia kipi?
Na njo hiyo masiku hii tuko ku sensibilisation, tuko naambia watu wote wa hapa kando kando ya Rutemba na Uvira yote, ugonjwa kitu ya kwanza ukisikia mwili ikamate uende mara moja kwa hospitali. Na hapa kwetu kitu ya kwanza mgonjwa anafika tunampatia kwa hiyo comme dit les premiers soins. Sasa mtu atupendi mtu afie kunyumba au akuye hiyo saa kabisa iko tabani tabani, hiyo hapana. Na njo masiku hii tuko natumika na watu ba relais communautaire juu ya kupana hiyo kabisa message ya kuambia watu ukigonjwa kidogo kuya mbele, kuya mbele wakati na munganga iko pale atakusaidia. Na hapa kwetu ukifika kitu ya kwanza unapatia kwanza matunzo, ile vya kulipa tutaona nyuma, bora uzima. Asema Waswahili. Na njoo hiyo kabisa tunapenda message ya kwanza hiyo, usichunge, usibakie kunyumba isa mambo inakuwa mubaya zaidi ndio unataka kwenda kwa hospitali. Hapana, kwetu kuya mara moya tutakutunza. Kama hiyo franga utalipa baadaye, utalipa kisha masiku, ni sawa, bora kwanza uzima yako.
Dokta, ningependa upate kutoa watu ma confusion kwa sababu watu wanapotizama hospitali hii, jinsi ilivyojengwa, majengo ya kisasa na jinsi ilivyo, watu wanafikiria kuwa ni hospitali ya watajiri, yani wa maskini hawawezi wakakanyaga. Waambie kwanza, je, ni wa matajiri au ni ya watu wote?
Hiyo hospitali ni ya watu wote, ni ya watu wote. Tunasema kila mtu akuje na atajionea. Ni ya watu wote, mtu atoke huko Mulongwe, Kasenga, Kuzone, mwenye anatoka Runingu, mwenye anatoka Kitoga, iko hapa ni kwa hospitali. Hiyo hospitali ni ya kila mtu, na tunapenda kila mtu ajisikie uhuru na kila mtu apate hiyo matunzo ya mzuri, sawa. Isikuwe haiko hospitali ya wale watajiri, hapana. Ni hospitali kabisa ni ya wananchi. Wananchi wote wiko na uhuru ya kufika hapa, na kwa leo tuko naona wote wanakuya wanafurahi. Na kitu kidogo nitakwambia, kuko ndugu akifika akapata matunzo, kisha kumwisho wakampatia fakturi, akasema hapana mzee wangu, hiyo ni chini sana, na akalipa tena fakturi ya yulu zaidi. Tukasema sawa, asanti, ongera. Na hiyo kidogo ile alilipa ikatupatia vile nguvu ya kulipia mwingine mwenye alikuya akakuwa na hiyo franga. Tunasema kila mtu karibu na hapa kabisa hospitali ni ya mzuri, wewe peke ulienda uliona. Na tunapenda na watu bakuye bakamate hiyo hospitali sake hapo kitu kiapo na ndio sie itatufurahisha kabisa.
Na mwaka uliopita kabisa tumekuona ukiwa kama vile candidat. Sasa labda hicho kitu ndio kinaweza kuwa kimekusukuma upate kufanya kitu kama na hicho, kwa sababu uanze kupendwa zaidi kama vile ulivyokuwa unapendwa zamani.
Mama journaliste, hapo kabisa unanifurahisha. Ndio, hiyo mwaka iliyopita ni population ya RUTEMBA hapo RUTEMBA Kala njo walinisukuma juu haikukuwa mara ya kwanza isa tulianzaka hiyo project, tulifanya nabo na hiyo saa unakumbuka kulikuwa maji ilijaa hapa nchi ya Uvira, tulikuwa hapa tukasaidia, na sie tulikuwa na hiyo wanasema mkifaransa les actions philanthropiques. Tulikuwa naenda kusaidia wajirani, tulikuwa naenda kuma hospital kulipa mafrais ya batu, na batu bakaona hiyo moyo hiyo mtu iko yeye peke binafsi iko na nasaidia wengine, wakasema ewa ni weye ufuko député wetu wende ututetelee huko, au wakanisukuma kabisa, na ndio nikafurahi na tukaenda kuyo maélections. Ilikuwa wakati ya mzuri na itupatia kabisa hiyo muda ya kuona Uvira yote, tukaona mashida na hiyo saa élection tukaona kabisa hii lengo yetu, ile project yetu ya kutia hospitali kabisa ni ya muhimu, na hiyo project haitakuwa tu hapa RUTEMBA, tutakuwa nafanya hiyo wanasema kwa Faransa ama clinique mobile, tutakuwa naenda fasi yote kuwapatia watu matunzo, juu matunzo ni ya lazima kabisa. Sasa eske kusema hiyo hospital njo ilituma niende huku Kubungwe? Hapana, hiyo tu ni watu njo walipenda niende huko, na kama tena watu wakipenda niende, tutaangalia wakipenda na njo lazima, comme on dit, la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Mais kwa leo kwanza tuko na lengo yetu hiyo project ya hospital, na kisha tutaingia mu project ya masomo. Hiyo kabisa hiki kitu inatukamata moyo kabisa juu ya kusaidia watu.
Kabisa naona kuwa una shauku kubwa sana na umejitolea ili kusaidia watu wa tarafa la Uvira. Vyema sana na kupongeza kwa hicho kitu kabisa, na Mwenyezi Mungu akujalie neema upate kufikia malengo ambayo unaotarajia population yote ya Uvira. Sasa na kipindi umesema kuwa umekwenda kupostuler kwa mara ya kwanza na umekwenda kufeli. Je, umevunjika moyo? Labda umefika na achia hapo, yani katika miaka inayokuja hautaweza tena kupostuler?
Hapana, nilifeli basi, hiyo ilikuwa mambo ya politique, mais wa mingi walinipatia sauti yabo na wa mingi wanajua kama niko député yabo juu mimi nabatetea, na kitu ya kwanza njo hiyo hospital niliwaambia, na tulianza nabo fasi moya hiyo project, tuko na ma project zingine za mingi itakuja. Sasa kufeli hapana. Sasa mimi naweza kama tena hiyo kufeli inanipatia tena bidii, inanipatia tena nguvu zaidi ya kutumikia hiyo population ya Uvira na ya DRC. Haiko tu Uvira, mimi natumika ku DRC juu kuyo hata hiyo ma épidémie ya Ebola, ya Covid, tulikuya kabisa kusaidia gouvernement ya DRC. Nilikuwa umoja wa wale wa expert walisaidia hiyo réponse ya Ebola. Mimi nilikuwa huko Mama Beni kule Butembo, ndio. Na lakini hiyo kufeli kwa élection ikanipatia kabisa moyo nguvu, na tutaendelea tena kutumikia population ya Uvira kokote ni wanapatikana, akwe ku plaine, akwe ku moyen, ku haut plateau, tutafika hako na wote Uvira, karibu sana.
Vizuri sana, nakushukuru sana kabisa kwa matetezi yako ambao umekwenda kuitosha katika siku ya leo. Tuambie sasa kwa mwisho, unaambia kipi watu wa Ngochi TV?
Tunafurahi kabisa na tunashukuru Ngochi TV kabisa, na hivi wanatupatia hiyo muda ya kuzungumuza na population ya Uvira. Hiyo tunapatia hongera kabisa, ni kitu ya mzuri. Tulikuwa na Ngochi TV hapa majuzi na walikuwa nasi hapa, tulikuwa kule ku présenter structure yetu, na leo mnakia kutuangalia hapo kwetu. En tout cas tunafurahi na tungependa kabisa tuendelee hiyo partenariat, mtusaidie kwa hiyo communication namna gani watu wafamie hiyo structure centre médical RUTEMBA, na itakuwa vizuri zaidi kama tutakuwa na Advertisement itapita kwenu, na tunashukuru na mutusindikize kwa hiyo lengo yetu ya miradi yetu kabisa hapa nchi yetu ya Uvira. Asante.